Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa Agosti 9 mwaka 2019 ambapo tunakutana hapa MCL Matukio kukuletea habari mbalimbali zilizojiri leo. Naitwa Tumaini Msowoya. Kwa kwanza kabisa tutaanza na habari ya Waziri wa Maliasili na Utalii Hamisi Kigwangalla ambaye ameweka wazi sababu za kuifutia leseni ya uwindaji Green Miles, kitalu cha uwindaji cha utalii cha Lake Natron. Akizungumza na MCL Digital, Waziri Kigwangalla alikuwa na haya ya kusema.
Na nimeshangaa kwamba baada ya sisi kufanya uamuzi huo, Green Mile wameibuka wanaanza kusema maneno tena, wanasema huyu waziri, yani kwa dharau na kwa kejeli kubwa, kama kuashiria kama kuna ugomvi. Hakuna ugomvi. Mimi kama msimamizi mkuu wa sekta hii ninafuata tu sheria na taratibu. Kwa hivyo kama wameona kwamba uamuzi ambao nimeufanya, kwa sababu kimsingi anayegawa vitalu kwa mujibu wa sheria ni waziri wa maliasili na utalii, na mwenye mamlaka ya kuondoa umiliki ni waziri wa maliasili na utalii. Kwa hivyo na mimi kama waziri kwa sasa nimefanya uamuzi huo, na nilieleza kwenye press conference yangu kwa kifupi sana kwamba nimeamua kuondoa umiliki wa kitalu hicho, na ni kwa mujibu wa sheria. Nilitaja kifungu cha 38 ambacho kinanipa mamlaka hayo.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Injinia Hamad Yusuf Masauni ametoa muda wa miezi 2 kwa madereva wote wa vyombo vya abiria kuhakikisha kuwa ifikapo Oktoba Mosi mwaka huu gari zao zote ziwe zimeshakaguliwa na kubandikwa stika za uthibitisho wa ukaguzi huo. Masauni ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Taifa Barabarani alitoa tamko hilo leo Agosti 9 mwaka 2019 katika kikao cha Baraza la Usalama Barabarani kilichofanyika hoteli ya Ocean View Kilimanjaro kisiwani Unguja. Amesema ukaguzi huo ni lazima kwa magari yote na gari ambayo haitakwenda kukaguliwa na kubandikwa stika ya usalama barabarani itachukuliwa. Sakata la kuchezea mfumo wa malipo wa kodi ya ardhi limeingia katika hatua nyingine baada ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi kuunda tume ya kuchunguza watumishi 183 waliosimamishwa kazi. Akizungumza na waandishi wa habari, Lukuvi amesema awali wizara ilichunguza kwa kipindi cha miezi 6 tu, lakini tume hiyo itaanza kuchunguza tangu mwaka 2016 wakati mfumo huo wa malipo wa GEPD ulipoanza kufanyiwa kazi. Katika habari za michezo na burudani, wakati mashabiki wa Yanga wakihesabu saa chache kabla ya kuishuhudia timu yao Agosti 10 ikishuka dimbani katika mchezo wa raundi wa awali wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers, mabosi wa klabu hiyo wanahaha kutafuta leseni za wachezaji wao watatu. Wachezaji hao nyota wanaotafutiwa leseni ni golikipa Fauko Shikalo, beki wao Mustafa Suleimani na striker David Muringa maarufu kwa jina la Ndama. Wachezaji hao wote watatu wanatafutiwa leseni kutoka Shirikisho la Soka Afrika CAF, na bado leseni hizo hazijafika Jangwani, na mabosi wao wanapambana kuhakikisha zinafika kabla hawajashuka dimbani. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio. Naitwa Tumaini Msowoya. Tafadhali usikose kabisa kuendelea kufuatilia habari mbalimbali kutoka hapa MCL Digital, lakini pia usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Endelea kutupata kwenye mitandao yote ya kijamii. Asante na jioni njema.
Subscribe MCL Digital.